Karibuni katika taarifa hii fupi ambayo nimekutana nayo na inaelezea kuhusu mustakabali wa aliyekuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu, mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu. Na taarifa hii imetolewa na Askofu Mwamakula ambaye anaeleza kuwa Mheshimiwa Lissu kwa sasa ameomba hifadhi katika ubalozi wa Ujerumani baada ya kupata vitisho kuhusiana na uhai wake. Na taarifa hii ni muhimu kuielewa kwa sababu kwa kiasi kikubwa inaakisi hatma na mustakabali wa Tanzania. Na sasa niisome kwa sababu kuna maelezo kidogo, si marefu sana. Inasema usalama wa maisha ya Lissu uko hatarini, akimbilia kupata hifadhi katika ubalozi wa Ujerumani jijini Dar es Salaam. Jana tarehe 5 Novemba 2020 nilizungumza na aliyekuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye anaishi uhamishoni katika ubalozi wa Ujerumani jijini Dar es Salaam. Tulikubaliana kuwa mimi kama askofu na mshauri wake wa masuala ya kiroho niwajulishe umma wa Tanzania na jumuiya ya kimataifa kwa ujumla kuhusu hali ya usalama wa Mheshimiwa Lissu. Kwa hii ni taarifa, ni mwanzo wa taarifa. Pia anasema kupitia maongezi yale Mheshimiwa Lissu alieleza kuwa mara baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 28 mwaka huu alianza kutishiwa maisha yake. Baada ya vitisho kuzidi kuongezeka, Mheshimiwa Lissu alipokea pia taarifa kutoka kwa Wasamaria wema waliomtahadharisha kuwa kulikuwa na maelekezo maalum ya kutaka vijana wamalize kabisa Lissu safari hii. Kwa hiyo haya ni maelezo ya Askofu Mwamakula na yanaeleza ni katika maongezi aliyofanya na Mheshimiwa Lissu, na pia anaendelea kusema kuwa baada ya kutafakari kwa kina taarifa za vitisho hivyo pamoja na taarifa kutoka kwa Wasamaria wema, Mheshimiwa Lissu aliamua kwenda kutafuta hifadhi ya muda sehemu nyingine tofauti na nyumbani kwake jijini Dar es Salaam, hatua ambayo ilionekana ni kama kuhatarisha usalama wa maisha ya watu wengine. Yaani hii kukaa kwa watu wengine ilikuwa ni kama inahatarisha usalama wale aliokuwa anakaa nao. Ndipo alipoamua kutafuta hifadhi katika ubalozi wa Ujerumani jijini Dar es Salaam siku chache. Siku alipokwenda ubalozini, alipowasili na akiwa nje ya ubalozi akisubiri taratibu za ubalozi pale Umoja House, polisi waliokuwa katika magari mawili walifika pale ubalozini na kumkamata na kwenda naye kituo kikuu cha polisi cha Kati, Central Police, jijini Dar es Salaam. Ndipo maafisa wa ubalozi waliamua kumfuatilia Mheshimiwa Lissu kwa nyuma na kusubiri pale Central, jambo ambalo liliwafanya polisi waamue kumwachia kwa kuogopa kelele zaidi kutoka jumuiya ya kimataifa. Kwa hiyo hii pia inaweza kuonyesha kuwa endapo jumuiya ya kimataifa itaendelea kuwa upande wa wananchi na kupiga kelele, inaweza kusaidia kuleta mabadiliko kidogo, japo hilo pia linategemea jitihada za Watanzania wenyewe. Taarifa inaendelea kusema Mheshimiwa Lissu alinieleza kuwa maafisa wa ubalozi wameendelea kuwasiliana na serikali ya Tanzania kupitia Mheshimiwa Palamagamba Kabudi kuhusu hifadhi yake, lakini serikali hadi kufikia jana tarehe 5 Novemba 2020 ilikuwa inasita kutoa kibali kwa ubalozi unaoshughulikia masuala ya Lissu kwa kisingizio kuwa Lissu aombe ruhusa ya kimahakama kwa kuwa anazo kesi mahakamani. Hoja ya serikali ilionekana kutozingatia au kutojali tishio dhidi ya uhai wa Mheshimiwa Lissu. Nadhani hii hapa ni swala ambalo liko wazi. Huwezi kuomba ruhusa kwa mtu anayetaka kukudhuru. Kama unataka kumdhuru, ina maana kuondoka kwa Lissu kutakuwa kumekwamisha dhamira hiyo ovu. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida serikali haiwezi kutoa ruhusa hiyo. Nasema katika mazingira yaliyopo, tunaiomba na kuishauri serikali itoe kauli kuhusu kumhakikishia usalama Mheshimiwa Lissu. Kukaa kimya kwa serikali pasipo kutoa hakikisho lolote la usalama kwa Mheshimiwa Lissu kutapelekea watu kufikiri na kuamini kuwa serikali inahusika au iko nyuma ya vitisho dhidi ya maisha ya Lissu. Nadhani huu wito si kwa serikali tu, kwa sababu zile kelele zote zilizokuwa zikipigwa na watu mbalimbali kuhusu kumuunga mkono Lissu, kuhusu watu walikuwa wanajitokeza kwenye maandamano, hawa watu wako wapi? Mbona sasa hivi wako kimya? Kwa nini hakuna kiu ya kufahamu maisha ya Lissu yakoje? Je, yuko hatarini? Mazingira yakoje? Mimi jana nilitoa taarifa kuhusu kwamba hii taarifa kwa yuko katika hifadhi ubalozini, lakini wakatokea watu kuanza kuuliza maswali yasiyokuwa na msingi. Ikumbukwe kuwa miaka mitatu iliyopita Mheshimiwa Lissu aliwahi kulalamika mara kadhaa kuwa kuna watu walikuwa wakimfuatilia na kuwa maisha yake yalikuwa hatarini, na haikupita muda mrefu akashambuliwa na risasi mchana mchana jijini Dodoma, na hadi sasa hakuna taarifa za kukamatwa kwa mtu yeyote kutokana na tukio lile. Ni swala ambalo linajenga mantiki kwamba huko nyuma kulikuwa na taarifa kama hizi na ilipelekea jaribio la kumuua. Inaendelea kusema taarifa, baada ya kutafakari kwa kina kuhusu hali halisi ya usalama wa Mheshimiwa Lissu katika mazingira ya sasa na baada ya kushauriana na wadau mbalimbali, imeonekana ni vema na ni hekima na usalama kwa Mheshimiwa Lissu kuendelea kuishi uhamishoni katika ubalozi wa Ujerumani jijini Dar es Salaam hadi hapo itakapoamriwa tena baadaye. Kwa sasa Mheshimiwa Lissu pamoja na wasaidizi wake wapo katika ubalozi wa Ujerumani ambapo wanaendelea kupata hifadhi. Hii ni taarifa nzito, na kimsingi ukiangalia na kwa vile hakuna kelele zozote kuhusiana na mustakabali wa uchaguzi, kuhusu wagombea Maalim Seif na Mheshimiwa Lissu, kuna yayumkinika kusema kwamba kuna usaliti, wamesalitiwa. Ninaandika haya, anasema askofu, ninaandika haya kama askofu mshauri wa Mheshimiwa Lissu ili Watanzania na jumuiya ya kimataifa wapate ufahamu kuhusu yanayoendelea kwa Mheshimiwa Lissu alikuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilitarajia mpaka muda huu chama chake, yani Chadema, nacho kitamke lolote au kiufahamishe umma wa Tanzania kuhusu hatima ya Mheshimiwa Lissu na hali inaendelea kwa ujumla, lakini pengine watafanya hivyo hivi karibuni. Anaendelea kusema, tunatoa wito kwa wote walio nyuma ya mpango wa kutishia usalama wa maisha ya Mheshimiwa Lissu kwa kuelekeza, kufadhili, kutuma au kutekeleza mpango huo kuacha mara moja, kwa kuwa mkono wa Mungu na ulinzi wake upo pamoja na watu wasiokuwa na hatia. Zaburi 35 na Zaburi 121. Tunasisitiza kuwa mpango wa kutaka kumdhuru Lissu ni ovu, hivyo waache mara moja. Ezekieli 33:1-20. Kwa hiyo Askofu Mwamakula ametoa hizi aya za kutoka kwenye Biblia kusisitiza kauli yake. Pia anasema mwana kondoo ameshinda, tumfuate. Na hapa ameweka saini Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula, mkuu wa kanisa la Moravian la Uamsho Tanzania na Afrika Mashariki na mwenyekiti mwenza wa Umoja wa Makanisa Moravian ya Uamsho Duniani. Taarifa hii kwa kweli inasikitisha kwa sababu kimsingi ni kama yayumkinika kusema kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu ametelekezwa. Ametelekezwa kwa sababu yeye pamoja na Maalim Seif walitoa wito kuwataka Watanzania waingie mtaani kufanya maandamano ya kupinga matokeo ya uchaguzi, lakini hawakufanya hivyo. Pia hapa kuna tweet ya Bwana Jeffrey Smith ambayo inaelezea kitu hicho hicho ambacho kimezungumziwa na Askofu Mwamakula kwamba Lissu yupo amepata hifadhi kwenye moja ya ubalozi, moja ya balozi. Kwa hiyo kwa kifupi ni wakumbushe wa Tanzania kwamba hatima yetu huko mbele inategemea haya yanayotokea sasa hivi. Huwezi kupanda bangi ukavuna mchicha. Hauwezi kupanda mawe ardhini ukategemea kuvuna maboga. Sawa, hauwezi kupanda maputo yale mabaluni alafu ukategemea kuvuna magimbi. Sasa kinachopandwa hapa ni upepo na kitakachovunwa ni upepo. Watanzania, vipaumbele vyenu viko kwingineko. Watu ambao wanajitokeza, watu wenye ujasiri kujaribu kuwapigania maslahi yenu wanavunjwa moyo, na mfano hai ni katika swala hili la Bwana Lissu, mmemtelekeza. Hakuna mtu anaye hata ile kuongelea nini kinachotokea kuhusu Lissu imekuwa tena sio mada ya muhimu. Kwa hiyo ushauri wangu ndugu zangu ni kutafakari upya kuhusu yaliyopo na yajayo. Mustakabali wa taifa letu uko mikononi mwa ninyi wenyewe. Kwa hiyo pengine ujumbe huu hautowapendeza baadhi ya watu, kwa sababu watu wanapenda kusifiwa tu, sio kukosolewa, lakini ni vema kuliangalia swala hili kwa upana zaidi. Na binafsi namuelewa Mheshimiwa Lissu, hata kama ataamua kuondoka Tanzania na kwenda kukaa uhamishoni, it makes sense kwa sababu uhai wake ni muhimu kuliko kitu chochote. Lakini hata upande wa pili akiamua kwa labda aendelee na harakati mpaka mwaka 2025, kwa Watanzania hawa atakuwa anapoteza muda wake, kwa sababu mimi huko nyuma nilishawahi kuandika, nilishawahi kutweet mwezi wa 6, ilikuwa mwezi Juni, nilimtahadharisha Mheshimiwa Lissu kwa tweet moja kwamba alikuwa anasema, alitoa hotuba ya maandishi ndefu kidogo kwamba anatarajia kwamba akija sijui Watanzania sijui watafanya hiki, kama kikamatwa watafanya hiki. Na mimi nikamjibu kwamba labda hawaelewi vizuri Watanzania, kwa sababu sisi wengine tumehangaika na Watanzania miaka nenda miaka rudi, hawana shukrani.
Watu vipaumbele vyao viko kwenye ubuyu na role models wao ni hao watu wenye mambo ya ajabu ajabu. Yani. Kwa hiyo hiyo ndio, unfortunately hiyo ndio Tanzania yetu, na huo ndio ukweli mchungu ambao inabidi tu tukabiliane nao. Basi mie na washukuru kwa kunisikiliza. Natumaini ujumbe huu utakuwa umefika. Natumaini utaamsha tafakuri kuhusu mustakabali wa taifa letu. Na binafsi wito mwingine naotoa ni tuendelee kumwombea Mheshimiwa Lissu, tuendelee kuombea ndugu zetu mbalimbali ambao wamekamatwa au wamedhuriwa katika harakati za uchaguzi, kwa sababu haya yote yalikuwa yanafanyika kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu. Asanteni sana na kwaherini, na watakia wikendi njema. Na kwa wale ambao hawajajisajili na channel hii, na wakaribisha basi kufanya hivyo hapo palipoandikwa subscribe. Haya, asanteni na kwaherini.